S2Kizzy hana kinyongo tena na producer mkongwe wa muziki hapa Tanzania Master J, ambapo katika interview yake pale EFM alitoa kauli kwamba maproducer wa leo ama maproducer wanaofanya vizuri sasa hivi wamekuwa ni kama machawa tu wa wasanii, ambapo wanasafiri na wasanii, na aliyelengwa zaidi akawa ni yeye S2Kizzy kwa sababu amekuwa akisafiri sana na Diamond Platnumz na mara nyingi amekuwa akifanya ngoma za Diamond. So nikafanya naye interview, S2Kizzy akawa amesema hiyo ni kauli ambayo hakuipenda, na akadai kwamba baadhi ya maproducer wakongwe hawatoi support yoyote kwa vijana wa leo. Sasa hiyo imekwisha, ni kwa sababu juzi S2Kizzy kamtembelea Master J katika studio za MJ Records na inaonekana kabisa kwamba hakuna tatizo tena, ambapo kwa video hii hapa ambayo walishare wote inamuonesha S2Kizzy akiwasili katika studio hizo, halafu akawa amelala chini kugusa miguu ya Master J kumsalimia kwa heshima kubwa sana, halafu akaandika the OG Master J legendary, akaweka emoji ya love, halafu akaandika blessed. Then Master J akawa anamshika hivi, nyanyuka bwana, sio lazima, wakakumbatiana pale, all good. Lakini pia kupitia page ya Instagram Master J naye akashare hiyo video akaandika late night visit, thanks for blessing our studio with some, akaweka emoji fire, muziki, kushukuru pamoja na tano, kamtag hizo business vile vile, hashtag zombie, hashtag new generation. S2Kizzy akawa amejibu hapa chini, shukran sana sana, it means a lot to me, I'm blessed. Alafu watu wengi hapa wamecomment hapa kwa sababu hiki ambacho kimetokea kimewafurahisha sana. Naona hapa mtu kama Izo Business vile vile ameandika hii ndio inaitwaje kwa new generation, gang gang au, na inaonekana kwamba S2Kizzy alichokiproduce pale MJ Records ni ngoma yake Izo Business, kwa sababu Izo vile vile ameshare picha ambazo zinamuonesha akiwa pamoja na S2Kizzy na Master J hapo studio. So it's all good. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.